Mimi kwa majina naitwa Hamisi Mwenda Masanja, ni diwani wa kata ya Mwamala. Ilikuwa ni usiku wa saa 9 mvua hizi zimeanza kunyesha. Mvua hizi zilikuwa na upepo mkubwa sana pamoja na mawe. Sasa baada ya mvua hizi kutokea, zimekuja kuleta maafa. Nyumba nyingi zimebomolewa. Mpaka sasa tathmini ya mwanzo inaonyesha ni nyumba 51. Kwa hiyo ni familia nyingi ambazo zimeathirika, lakini bado kuna mazao, mashamba mengi kutokana na mawe hayo ya mvua yameharibu sana mazao. Imekuwa ni shida nyingine, lakini bado kuna vyakula ndani baada ya majumba kuwa yamebomoka. Kuna vyakula ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba nayo yameharibika. Kwa hiyo kimsingi uharibifu wa mvua athari zake ni hizo. Ni pamoja na bibi ambaye yeye amepata bahati mbaya kupata majeraha ya kuvunjika mguu. Na yule bibi kakimbizwa hospitali, anaendelea na matibabu.
Sasa wakati ilipoanza ile kunyesha mvua, ilileta upepo mara moja ikawa kama imetulia kidogo. Iliporudi mara ya pili, ndo nyumba ikaenda ikaanguka. Sasa nina mke wangu ndio kapondwa mguu ukavunjika.
Asubuhi ametufuata nyumbani, anambia watoto wangu nyumba imeanguka. Akasema Mungu wangu ni wazima? Akasema mimi ni mzima na wengine ni wazima. Tulipofika tukamkuta yule mama alalamika mguu, kumbe umebonda, umefanyaje? Umevunjika, umevimba, na huku amepigwa sijui na tofali, meno yamelegea. Kabidi yule binti hayupo, kale katoto ka yule mwanafunzi. Nikamwambiaje mume wangu twende tukamwangalie nani? Mtoto, inawezekana labda ameumia. Kwa nini nyumba imeangukia ndani awe mzima? Ndio tukafika hapa kumwangalia mtoto, kweli amepigwa kichwani, ana kijeraha kidonda. Nikamwangalia sehemu nyingine ikawa hamna, ni kidonda tu hicho hicho.
Kwa jina naitwa Nkuba Jigadi, naishi Ibanza. Jana usiku muda wa saa 9 ilianza mvua kunyesha. Mvua ilianza taratibu kunyesha, ghafla ikaanza kunyesha mawe. Iliponyesha mawe kwa muda kidogo tu, kama labda kama nusu saa hivi, dakika moja hivi, ikakata. Ikaanza upepo, upepo, upepo sana sana. Nyumba nyingi zilianguka. Naona baada ya hapo asubuhi sasa tukaanza kutembea tembea kwenye mashamba. Hili shamba langu lilikuwa zuri sana, mahindi yalikuwa yamestawi vizuri. Yalipopigwa pigwa na mawe, ndo shamba kama inavyoonekana hivi yamekatwa sana, mahindi yamekuwa mabovu.
Sasa kunyesha kwa hiyo mvua ya mawe, maana yake sasa kuna nyumba ambazo zimepata madhara. Kwa hiyo tuna nyumba 51 mpaka sasa hivi kwa tathmini ambazo zimeanguka, na asilimia kubwa hizo nyumba ni zile ambazo zimejengwa kwa udongo, ndio maana zimedondoka. Na katika kuanguka huko kuna watu wawili ambao wamepata madhara, kwa maana kuna bibi mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 65, yeye ameumia. Alikuwa amelala yeye na mjukuu wake kwenye nyumba moja pamoja na bibi mwingine na kijana mwingine. Na funny enough, yeye huyo bibi pamoja na kuangukiwa, lakini mwandani pia kulikuwa na bibi mwingine ambaye haoni, ni kipofu, lakini yeye hakupata madhara yoyote. Kwa hiyo alipata madhara huyo bibi mwingine na huyo mjukuu. Kwa hiyo bibi yule alipelekwa hospitali ya wilaya ya Shinyanga manispaa. Kwa hiyo ametibiwa pale, lakini baadaye wakampeleka rufaa na matibabu yake yanaendelea. Amevunjika mguu. Daktari amekuwa akiwasiliana na madaktari wenzake, kwa hiyo anaendelea na matibabu na tunaamini kwamba hali yake itakuwa nzuri. Yule kijana ametibiwa kwenye zahanati ambayo iko jirani hapa, na yeye amesharudi yuko pale nyumbani, lakini hali yake inaendelea vizuri. Lakini pia kuna madhara ambayo pia yametokea kwenye mazao, na mazao ambayo yameathirika mpaka sasa hivi tathmini inavyoendelea ni mahindi ambayo alikuwa amepanda na kuna heka kama 10. Lakini pia kuna mifugo, kuna mbuzi moja amekufa, yeye naye alidondokewa kwenye hilo banda lao. Lakini pia kuna kuku 20 ambao pia na wenyewe wamekufa.
Kwa hiyo madhara makubwa ni hayo, lakini watu wote ambao wamepata haya madhara, kwa maana zile familia ambazo zimepata madhara, utakuta kuna mwingine huenda alikuwa na nyumba kama mbili, kwa hiyo ile moja imepata madhara amehamia kwenye nyumba nyingine, lakini wengine wote pia wamehifadhiwa kwa jamaa na ndugu za karibu. Kwa hiyo hamna mtu ambaye tuseme kwamba yuko nje hana makazi sehemu ya kukaa.
Cha maji kimekuwa kikihudumia watu kwa muda mrefu, lakini sasa imetokea maafa kama haya, ni lazima tukabiliane nayo.
Asante sana.
Na hiki ninachokisema ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wananchi waishi maisha mazuri na huduma zote muhimu ziwafikie bila kujali mvua, bila kujali jua, ili sasa maisha yao yaweze kuwa yaendelee kama kawaida. Kwa nawaahidi wananchi wa Ibanza, Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji, tutaenda kulisimamia hili. Serikali itafungua barabara hizi kilomita 2 kutoka hapa Ibanza kwenda Kizumbi. Hiki ni kilio chenu na kero yenu ya muda mrefu. Mheshimiwa Rais ameisikia. Kesho TARURA watakuja hapa kufanya tathmini ya kufungua njia hii. Haiwezekani kwenda Shinyanga mjini mtumie zaidi ya kilomita 20 wakati mna uwezo wa kutumia kilomita chini ya 20 kufika Shinyanga mjini. Kwa hiyo tunakwenda kufungua hizi, watakuja TARURA hapa waangalia uwezekano wa kufungua barabara hii. Tutakuwa na hilo la barabara tutafungua, lakini vile vile kuweka njia ya karibu, yani shortcut, badala ya kuzunguka kutumia muda mrefu kufika Shinyanga, mtumie muda mfupi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.